بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jana tulimaliza tafsiri katika suratu al-Alaq au suratu Iqra, na leo biidhnillahi alkarim tutaanza tafsiri ya suratu At-Tin, suratu At-Tin ambayo ni suratun makkiyatun. Suratu Tin ni suratun makkiyatun, sura iliyoshushwa Makka. Sura hii ina idadi ya aya 8. Suratu Tin ina aya 8. Wanasema ulama juu ya hii sura, Suratu Tin, yaliyomo ndani yake, sura hii imebeba maana zilizokuwa adhima. Ndani yake kuna faida nyingi tukufu. Katika sura hii, Suratu Tin, Allah tabaraka wa taala imeonekana hapa kwamba ameapa anachoapilia katika sura hii, Suratu Tin, anaapa juu ya kumuumba kwake, juu ya kumuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri sana. Kisha akabainisha katika sura hii yeye huyo aliyemuumba mwanadamu katika umbile ambalo ni zuri sana, akabainisha kwamba atakuja kumrudisha mwanadamu huyo huyo katika umri mbaya kabisa, umbile lililokuwa baya, kwa maana mbili. Kwa maana ya kwa kupata umri mrefu viungo vyake vitapungua na vitapungua uwezo wake, au kwa maana atamrudisha katika hali mbaya ya kuwa kafiri baada ya kuwa amemuumba akiwa na umbile zuri, umbile la yeye kukubali Uislamu. Hii ni maana ya jumla ambayo wanahitaji wanawazuoni katika sura hii, kwamba sura Tin kwa ujumla wake imebeba maana pana hii tuliyoitaja. Al-Hafidh Abu al-Fida Ismail bin Umar bin Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim ametanguliza hadithi katika tafsiri yake kuifasiri sura hii, hadithi iliyopokelewa kutoka kwa sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sahaba anayeitwa Al-Bara ibn Azib, sahaba anayeitwa Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, kwamba amesema sahaba huyu yale yanayofungamana na sura hii. Anasema sahaba Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yaqra'u fi safarin fi ihda ar-rak'atayn bi at-tin waz-zaytun fama sami'tu ahadan ahsana sawtan au qira'atan minhu sallallahu alayhi wasallama. Anasema Bara bin Azib, Allah amridhie, kana an-nabiyyu, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama, yaqra'u fi safarin, akisoma sura akiwa safarini. Akiwa safarini alikuwa akisoma mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama fi ihda rak'atayn, katika moja ya rakaa mbili za safari.
Katika moja ya rakaa mbili za swala ya safari alikuwa akisoma katika moja ya rakaa mbili hizo bitini wa zaitun, alikuwa akisoma hii sura. Kwa hiyo tumepata ushahidi hapa kwamba sura hii alikuwa akipenda kuisoma Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa safarini. Kisha akasema Al-Bara bin Azib, fama sami'tu ahadan ahsana sautan au qira'atan minhu, sijawahi, anasema Bara bin Azib radhiallahu anhu, anasema sijawahi kumsikia yeyote ahsana sautan, mwenye sauti nzuri, au qira'atan, au mwenye qiraa kizuri cha kusoma Qur'ani, minhu, akamshinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hajawahi sahaba Baraa ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu kusikia msomaji akisoma vizuri Qur'ani, mwenye sauti nzuri ya kusoma Qur'ani kama bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumepata nini katika hii hadithi? Kabla ya kuingia kwenye tafsiri ya sura yetu hii ya leo, tumepata katika hii hadithi kwamba ukiwa safarini na wenzako, sunna kuhafifisha kisomo, ukasoma katika swala, ima uko peke yako au na wenzako, ukasoma sura nyepesi, hata kama ni swala ambayo yatakikana wewe urefushe kisomo, ndio usuna wake. Kuna swala sunna yake ni kurefusha kisomo, kama vile salatul fajr. Salatul fajr sunna urefushe kisomo, ndio sunna, ili upishe wale walioamka kwa kuchelewa wapate fursa ya kwenda chooni, wapate fursa baada ya kutoka chooni ya kupiga mswaki au kuswaki. Kama ni mtu wa kuoga aoge, kama si mtu wa kuoga atawadhe, atoke nyumbani kwake atembee, aje msikitini aidiriki swala ya jamaa. Sunna ya alfajiri urefushe. Lakini kama nyinyi ni wasafiri, kwa maana mmefika labda mahala saa 8 za usiku, saa 9, alafu mkaamka kusali alfajr, basi usiwarefushie watu. Au salatu almaghrib au salatu alisha usiwarefushie watu. Ni kweli kwamba aliwahi kuonekana na kusikika Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya magharibi akawaswalisha Waislamu kwa suratu Turi, wa turi wa kitabi mastur, ambayo ni ndefu, yenye urefu wa wastani, aliwaswalisha. Lakini mtu mko safarini ndio mmefika mahala, swalisha kwa inna ataina kal kauthar, swalisha kwa watin wa zaitun, swalisha kwa wadhuha wa laili idha saja, sura zenye urefu huo. Pia tunapata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, na akahimiza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa minna man lam yadgham fil Qur'an au yataghanna bil Qur'an, si katika sisi asiyeipamba Qur'ani kwa sauti nzuri. Kwa mtu asoma tu soma moja kajaka, la, mtahidu isome Qur'ani kwa taratibu iliyokuwa nzuri, kwa sababu Mtume mwenyewe alikuwa akipenda alayhi salatu wasalam kuisikia Qur'ani ikisomwa na mtu mwenye sauti nzuri, alikuwa akipenda. Katika pita pita zake Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akapita nyumbani kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abu Musa alikuwa akisoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku akajibanza kwenye ukuta wa nyumba ya Abu Musa, anamsikiliza Abu Musa anaswali katika swala zake za qiyamul layl, soma Qur'an. Na hii ni dalili kwamba hata kama uko peke yako unaswali, toa sauti. Akamsikiliza, baadaye akaondoka zake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pasina Abu Musa kuelewa kwamba Rasul alikuwa amejibanza katika ukuta wa nyumba yake anamsikiliza akisoma Qur'an alayhi salatu wasalam. Alipokutana naye siku ya pili akampasha hii habari, Babu Musa, mimi nilipita nikakusikia ukisoma Qur'an. Akamwambia katika kumsifia Abu Musa, laqad utita mizmaran min mazamira ali Daud, umepewa mizmari wewe, umepewa mizmar.
Waswahili wanasema zumari, mzumari au zumari, lakini haina maana hii. Mizmar kwa maana umepewa sauti nzuri, mithili ya sauti nzuri aliyopewa Nabii Daudi ili aisome Zaburi. Akafurahi Abu Musa, akamwambia Rasulullah, laiti ningelikuwa nafahamu kwamba uko nje wala unanisikiliza, laiti ningelikuwa nafahamu kwamba uko nje unanitegea sikio, la habbartuhu laka tahbira, yani ile ulionisikiliza ya Rasulullah ilikuwa ni trailer tu, ningelifahamu kwamba uko wasikiliza kisomo changu, la habbartuhu laka tahbira, ningelipamba zaidi ya vile. Kwa maana anapenda kusikiliza Qur'ani ikisomwa na mwenye sauti nzuri ya kusoma Qur'ani. Na hivi ni vipaji vya Allah tabaraka wa taala, humpa amtakaye, ni riziki kama vile riziki za mali, humpa amtakaye Allah tabaraka wa taala. Waweza ukajitutumua ukaweza, waweza ukajitutumua usiweze. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Mahali shahidi, jitahidi kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Hilo ndilo aliloagiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa akisoma Qur'ani kwa sauti nzuri kama anavyosema huyu Al-Bara bin Azib, nilimsikia akisoma suratu Tini, sijawahi mimi kusikia mwenye sauti nzuri ya kusoma Qur'an kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walikuwa masahaba baadhi yao mahodari kama vile sahaba Abdullah bin Mas'ud alikuwa akiwaambia matabi'in, lau ningelitaka ningelikusikilizisheni qiraa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alikuwa akisomaje Qur'an, ningelitaka ningekusomeni. Abdullah bin Mas'ud ibn Ummi Abs radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza, mbali na kufahamu kwamba yapendeza msafiri na wenzake wakasoma suratu Tin katika moja ya rakaa mbili za safari, katika moja ya rakaa mbili za swala ya safari, kwa sababu msafiri anasoma anasali rakaa mbili katika swala zenye rakaa nne, na katika swala yenye rakaa tatu inabaki vile vile. Lakini tunasema katika moja ya rakaa mbili za magharibi pia si vibaya ukisoma suratu At-Tin, au rakaa moja katika rakaa mbili za salatu al-isha kwa msafiri si vibaya akaisoma suratu Tin kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana isoma suratu Tin kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapata thawabu, wapata thawabu. Haya ameyataja al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ash-Shafi'i katika utangulizi wa sura hii, katika utangulizi wa tafsiri ya sura hii, suratu Tin.